Fired. Roger that. Put your hands in the air.
Hey, wazee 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 wazee, e bwana, ni kijana wako wa nguvu kabisa katika upande wa madraga. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa wote ambao wanaangalia video, wana subscribe, wana like, wana share, yani wana comment bana. Ya, inatupa moyo bana. Bila kupepesa macho, kwanza nitangaze wiki iliyopita man of the week bado alikuwa ni Dogo Ali. Kavamia Dodoma, kafanya mauaji, mabingwa wote wa Dodoma wamepita mbele, lakini wamekutana na moto bana. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna taarifa ya Dogo Ali kucheza mechi mbili katika siku moja. E bwana, ile ratiba ilibadilishwa na mechi zote za mchana zilifutwa. Mechi ya Serengekete, mechi za wachezaji wote wa mchana zilifutwa, zikaachwa mechi za jioni tu. Na siku ya Jumatano mechi ya kwanza ilikuwa ni Dogo Ali dhidi ya Obadia Kea, matokeo yakatoka 4-0, Dogo Ali akishinda. Na siku iliyofuata Dogo Ali akacheza na Lubu wa Munyama. E bana, matokeo yakatoka 6-0, bingwa wa Dodoma hawa walikuwa wanaenda. Mechi iliyofuata ilikuwa ni Dogo Ali dhidi ya Kwata Mwivi. Kwata Mwivi akafa goli 4-1. Na siku ya Jumapili kulikuwa kuna big game. Nadhani mechi mmeziona, tumezirusha kwenye channel hii, especially kuanzia mechi ya 13 nadhani, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto kidogo tukupata zile mechi za mwanzoni. Lakini tege zote zipo pale, utaenda kuziangalia tege zote, link nitaiweka hapo chini. Na mechi ya Dogo Ali dhidi ya Simba wa Kongwa ilitoka kwa matokeo ya 3-1. Dogo Ali akiibuka na ushindi mzuri kabisa kwa bingwa wa Dodoma. Ikumbuke kwamba hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza pale Morogoro Simba alikufa 3-2. Mechi iliyofuata kafa 4-3. Hivi Jumapili akafa goli 3-1. Kwa hiyo sasa Dogo Ali amezungusha mabingwa wote wa Dodoma pale Chabela, kachafua na
La ushindi wa goli 3-1. Kwanza hongera sana Dogo Ali. Vipi unazungumzaje pambano lako la leo na nini siri ya mafanikio yako katika mchezo huu wa leo?
Pambano mimi nilijua nitashinda tu. Ila nilijua atasumbua sumbua kwa sababu najua kuna watu wamemtumia ngoma Dar es Salaam. Hilo nilijua kwamba atasumbua sumbua na atapunguza idadi ya magoli. Kilichotokea amepunguza idadi ya magoli, lakini nilijua nitashinda.
Na tunasubiri mechi gani itakayofuata dhidi ya Dogo Ali, maanake huyu dogo sasa hivi ni bandika bandua, anatamaniwa na wachezaji wengi wakubwa. E bana, siku hiyo pia ya Jumapili kulikuwa kuna mechi ya Ramzo dhidi ya Saia. Ramzo amerudi tena baada ya kula goli nyingi kwa Dogo Ali, na Ramzo alishinda kwa ushindi mkubwa wa goli 6-2 dhidi ya Saia. Naam, na mkoa wa Dar es Salaam nako kulikuwa kuna mechi ya Sisco, alikuwa anacheza katika viwanja vya Msilima Arena, alikuwa anacheza na German Machine. Sisco akiibuka na ushindi wa goli 5
dhidi ya mpinzani wako the German Machine Helman.
Mechi ilikuwa ngumu mizani, naona alikuwa amenikagua sana. Alikuja na ngoma zake sema vile mimi uzoefu wangu nikazipunch.
Lakini pia mechi nyingine ambayo ilichezwa ilikuwa ni mechi ya Dogo Shuku, alikuwa anacheza na Hemedi Gaidi. Bwana, mechi ambayo Dogo Shuku alishinda kwa ushindi wa goli 6-2. E bana, kunako mji kasoro bahari kulikuwa kuna game ya George Mchunguzi dhidi ya Dickson Gumbo, dabi ya Morogoro hii ambapo matokeo yalitoka suluhu ya 2-2. E bana, wiki hii sasa inawezekana ikawa ni wiki ya moto zaidi kwa sababu kuna game ambazo zinatarajiwa zinaweza zikatokea. Kuna game zinaweza zikatokea. Bwana, kuna revenge ya Ronaldo dhidi ya Dogo Ali, lakini pia kuna uwezekano wa mechi ya bingwa wa dunia Noeli na Maloe dhidi ya Dogo Ali. Kwa mujibu wa taarifa mpaka sasa, mechi ya revenge ya Ronaldo inaweza ikafanyika Jumamosi, na pia mechi ya mzee Noeli na Maloe bingwa wa dunia inaweza ikafanyika Jumapili, lakini pia wadau wamelalamika kwamba huwezi kuunganisha mechi kubwa hivi kwa siku mbili, kwa tofauti ya siku moja inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tunasubiria taarifa ambayo tukiconfirm tutakuambia kwamba bwana, mechi ipi itafanyika na mechi ipi, lakini kwa mpaka sasa Dogo Ali amedhihirisha kwamba yeye ni mafia kwa sababu kapiga mechi mingi hajafungwa hata moja. Lakini pia Dogo Shuku amezidi kumtamani Dogo Ali.
Dogo Shuku amemtamani Dogo Ali, ila pia mashabiki wengi wametamani mechi ya Nduli Ndulima dhidi ya Dogo Ali. Wanataka waone, je, nani ni mafia, nani ni mamba? Bwana, ulikuwa nami BMK Madraga.